Ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 10, siku ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambayo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa na akiwa anatimiza miaka 60 tokea kuzaliwa kwake. Watu mbalimbali ndani ya Tanzania na dunia kwa ujumla wamekuwa wakimtakia kheri ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais kwa njia mbalimbali ikiwemo mitandao na hata hivi hivi. Hii imekuwa tofauti kwa mchekeshaji maarufu nchini Tanzania Idris Sultan baada ya kuedit picha ya Mheshimiwa Rais ikiwa inaonyesha akiwa kwenye mavazi ya kisasa, yani kibishoo zaidi, na sura yake yeye kwenye picha ya Mheshimiwa Rais akiwa amekalia kiti cha Ikulu huku akishika tama. Picha hizo ameziweka kwenye peji yake ya Instagram kwa kukusudia kumtakia kheri ya kuzaliwa rais na kuandika caption isemayo, mwanzo wa kunukuu, kwa siku moja tukabadilishana kazi ili aenjoy birthday yake kwa amani. Jambo hili limezua hisia kali kwa viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na kumtaka Idris Sultan kwa kutumia peji yake ya Instagram inayojulikana kwa jina la Baba Kaijan, akimtaka Idris Sultan kuripoti katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye kwa muda huo na kuandika maneno haya kwenye Instagram peji yake: naona mipaka ya kazi yako huijui, nenda sasa hivi kituo chochote cha polisi utakuta ujumbe wako. Hashtag Idris Sultan, mwisho wa kunukuu. Idris Sultan baada ya kupata taarifa hizo asubuhi na mapema aliripoti kituo cha polisi na kuhojiwa kwa masaa 5 pamoja na kupekuliwa nyumbani kwake, na aliachiwa usiku kwa dhamana tu, huku akitakiwa kurudi tena siku ya pili kituo cha polisi, jambo ambalo amelitekeleza na kufika kituo cha polisi saa 2 asubuhi ya siku ya pili na kuhojiwa kwa dakika 30 peke yake na kuchukuliwa simu zake kwa uchunguzi zaidi na kuachiwa tena kwa dhamana kutakiwa kuripoti tena Jumatano ijayo Novemba 6, 2019. Makosa yaliyotajwa kwamba ndio yanamkabili Idris Sultan, wamemueleza kuwa kosa lake ni usambazaji wa habari za uongo chini ya kifungu cha sheria namba 16, yani makosa ya kimtandao. Kosa la pili ni kujifanya rais wa nchi, kifungu cha 15 cha makosa ya mtandao. Haya ni kutokana na mwanasheria wa Idris Sultan anayetambulika kwa jina la Benedict Isha Bakaki akiongea na vyombo vya habari. Tukiwa tunasubiri mwendelezo wa kesi hii mnamo tarehe 6 2019, tuangalie nini ambacho kitaendelea kwa Idris Sultan, lakini pia serikali itachukua maamuzi gani kwake. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.